Acha kidogo, acha kidogo, acha kidogo, acha kidogo. Bwana kibao kimeenda hicho. Mbona kama mnyonge? Chukua mic hapo. Lete. Bwana fight ipo eh?
Eti
Ndio hivyo.
Akupiga kibao huyo.
Amwache apige. Yetu si uwanjani.
Eh?
Sio kwetu sisi, kwetu ni uwanjani.
So ulingoni.
Sio ngoni.
Bwana yeye anasema uwanjani anamaliza, so ulingoni.
Huo mchumba. Tusimuona mwenyewe hata kwenye kuongea nini.
Anatetemeka.
Anatetemeka yani, unajua?
Eh. Mbona kama una pressure hivi?
Kwa mimi niko fresh kinoma.
Au sio?
Kwa vipi tuanze na fresh.
Hapa. Hapa kweli? Hapa. Ah, inatosha. Fight ipo.
Fight ipo, fight ipo.
Second fight. Gervonta Davis. Mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Bwana kaniambia kaskazini. Sogea mbele kidogo hapa kwenye kapeti nyeusi hapa. Face off kidogo tutizamane hapo. Hey tizamana. Alibaba Tarimo, Frank Mtumbadi anamwambia bwana wewe Alibaba unakutana na viazi. Alibaba anasema wewe unakutana na maandazi. Unaiona hii chuma namna hiyo. Habibu Mkarafu, unaniambiaje kuhusiana na hii fight?
Hiyo fight imekaa na ipo hiyo.
Fight imekaa. Bwana Alibaba, kabla hatujaondoka hapa, kijana wako huyo kakutishia nyao.
Mtu mzima atishi nyao. Kesho mfanye interview kesho baada ya game.
Baada ya game ni moja.
Mwe mfanye interview.
Wewe tusikuoje.
Wewe mfanye interview.
Wewe hutaki interview.
Nitamfanyia lakini mfanyie yeye
Mbona kama unatetemeka hivi?
atakupa majibu yeye brother.
Maneno hayatoki.
Atakupa majibu yeye. Mimi simsemi, mimi huwaga simsemeagi mpinzani. Wao ndio wanatoaga ushuhuda kwamba kwa nini huyu jamaa ana miaka 50 alafu anapigana.
Ukijisemea wewe
Atakueleza yeye kesho.
hapo anakuambia kilomita zimekata.
Haina shida. Kesho wewe mfanyie interview atakupa maelekezo. Atakupa majibu yeye mwenyewe.
Sijakuwa daraja watu wanapita.
Atakupa majibu.
Bwana,
Hata game ya juzi pia alisema huyu jamaa round 2 amalizi.
kumbe wewe uko fiti kuliko vijana.
Vijana wa mayai hawa brother.
Chips yai afu anakula na shemeji.
Chips mayai, chips Coca-Cola nini?
Wewe dona. Bwana, unamsikia Alibaba?
Ya ndio namsikia.
Anakwambia yuko fiti, wewe chips yai, koka nyingi, kuku mmoja anakula na shemeji, kesho mnamalizia na kipolo asubuhi. Unamjibu nini?
Bwana, mimi naona mdomo unamponza maana kesho atakutana utamu mpya wa ngumi. Hajawahi kupigwa bado. Na hisi ataweza kaacha ngumi pia maana kichapo atakayopata kesho.
Anakutana na utamu.
Utamu wa ngumi ataupata kesho.
Na utamu unao.
Yaani utamu ninao.
Bwana, uko tayari kupata utamu?
Atasubiri sana brother.
Ana utamu.
Nitauona kesho.
Bwana, utamu wako tayari kuutoa kesho?
Hata sasa hivi akitaka nimpe nampatia.
Bwana, utamu mtauona kesho. Asante. Fight imekaa.
Fight imekaa.
Moja msafi, mmoja kama mimi. Sijasema mtu mchafu hapo. Mbona amekaa mbali wanaogopana? Kuna mmoja hapa ana stress za vikoba. Hawajavunja mwaka wanakaribia kuisha. Bwana, hii ni Mafia Boxing Promotion na fight ni kesho. Umeona mwili huo eh? Hamisi Mwakinyo anakuambia muonyeshe kifua, muonyeshe kifua, muonyeshe kifua. Muonyeshe kifua. Unaona kidari iko? Sio cha kulia chips hicho. Sio kidari mchuzi. Miongoni mwa mabondia ambao hawana pressure ni huyu mwenzangu na mimi. Hawazi kabisa kabisa kabisa. Bwana Mkarafuu, hii fight ikoje?
Hiyo fight imekaa na haina chenga chenga, haina mbambamba hiyo.
Haina chenga chenga. Bwana, inakuwaje mzee?
Safi safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bwana, huyu kijana unamwambiaje? Kavua shati, kifua kikubwa kwa ubao kamali.
Kifua cha kwake iko. Kiko kifua cha kwake na uliambia mimi mpiganaji siwezi kuongea sana. Mikono kesho itaongea kwenye ulingo. Nani mkali, nani mzuri. Baya.
Wewe ni mkali na mzuri.
Yaani kesho ndo ataonekana.
Nani mkali nani mzuri?
Nani mkali, nani mbaya.
Mzuri hayupo.
Hapa bado mzuri. Mimi mzuri zaidi yake.
Wewe mzuri. Mmemwona bondia mzuri? Mnakubali mnakataa? Bondia mzuri. Bwana, inakuwaje?
Fresh fresh.
Umemsikia mkongwe?
Yeah.
Mpe majibu yake.
Mimi mikono yangu sana ndio inaongea kuliko mdomo.
Mashabiki zako hao hapo wanakusikiliza. Zungumza nao.
Mungu akipenda kesho inshallah mambo yatakuwa mazuri.
Inshallah. Zungumza na mashabiki zako mjomba.
Ndo kama kawaida, yani kesho Mungu akipenda kwenye ulingo mambo yatakuwa vizuri, tena vizuri kabisa. Yaani mimi naitwa Shabani Zunga aka Panga la zamani makali yale yale.
Bwana, umesikia AKA hiyo? Na wewe AKA yako nani?
Abdalla Twa from Tanga.
Ah, yaani una AKA. Wewe Tanga tu.
Abdalla Twa from Tanga.
Nyumba mganga, nyumba naniliu. Halo, halo. Ah, asante. Bwana, fight inayokuja Malawi pamoja na South Africa, kuna Zimbabwe pia.
Kevin
Afu jukebox nipo hapa. Hata mtu akiongea Kichina tunaruka naye. Bwana, mbona wanaogopana wa? Namna hiyo Ubuntu Boto. Masanda wana. Safi. Fight ipo Mkarafui?
Fight ipo.
Ongea kidogo. Bwana, inakuwaje?
Kama kawaida vipi?
Kataka kupiga kidevu afu umekaa umesimama kama mlingoti.
Sio kataka kunipiga, kashanipiga kidevu. Kwa hiyo kesho lazima ataona kidevu kinavyopigwa.
Oka kupiga kidevu afu kesho unamuonesha.
Kesho atakiona kidevu kinapigwaje.
Una pressure?
Hamna pressure yote. Ataona mchezo mzuri na kidevu kinapigwa mara 10, yani kinarudiwa kidevu. Kwa kesho nikija kazi yake ni kumpiga kidevu tu.
Yaani kesho ni kidevu tu.
Kidevu tu.
Hichi ambacho ndo kinaanza ndevu hichi.
Hicho hicho. Style kashanipiga kidevu kwenye face off. Kwa hiyo ni kidevu tu kesho anapigwa. Anapenda sana kidevu anaonekana.
Wanapenda sana kidevu wewe.
Sipendi kidevu, napenda kuwapa adabu mabondia machipukizi wanaoingilia mchezo ambao hauhusu. Huu mchezo ni wetu sisi, ndo kazi yetu. Kwa lazima tuwaonye washamba ambao wanaingilia kazi yetu sisi kuja kutukosesha ugali kwa familia zetu nyumbani.
Kwa hiyo huyu kavamia fani.
Huyu kavamia fanye, sio hata mwili wako ulivyokaa, amekaa kukatakata miti kwenda kuchoma mkaa mtaani kule. Sio bondia kabisa.
Ah, bwana eti mkata miti rafiki yangu.
Kesho ataniona ninavyokata miti pale kwenye ringi. Ni mwendo wa kukata miti tu.
Mbona kama uogopi? Mbona kama uogopi?
Inaopigana mikono sio mdomo.
Somba. Somba. Huyo jamaa aliyemleta ni Abdallah Pazi wa Pazi Dullah Mbabe.
Ndio. Ndio. Sasa
Tunataka atuambie
ngoja, huyu au huyu hapa?
huyo huyo unaongea naye.
Ah, huyu mwanangu alopigwa kidevu.
Tunataka atuambie ni kipi alichookota kwa Abdallah Pazi wa Pazi ambacho atakionyesha kesho.
Ndio. Dullah Mbabe ambaye siku hizi watu wanakunguta tu.
Mimi sijasema hivyo. Wewe ndo unaniambia, kumbe watu wanakunguta.
Kwanza yuko wapi? Hayupo. Bwana tuambie wewe Dullah Mbabe akakupa nini ambacho huyu mwana anasema wewe umevamia kazi, watu wakose ugali nyumbani, njia ya wani yote nyasi. Unamwambia nini?
Mimi ninachomwambia atamwona Dullah Mbabe wa miaka 5 iliyopita ndo atakayemuona. Alomsababisha mpaka cheka kajikojolea kwenye ulingo ndo atayemuona kesho.
Bwana, na wewe haja ndogo unaenda kuitema kesho.
Bana, siwezi kutema haja ndogo. Mimi naamini sana nimetoka gym Kongwe na gym nipo na kocha mkuu Fadhili Kiabi kutoka gym kwetu Msakuzi. Sisi tunaonyesha ubora wetu kwenye ringi na sipendi sana kuongea sana maneno mengi. Huyu ni mtoto mdogo tu, urefu unamchanganya. Huyu tunamrudisha kwao kijijini akakata mikaa, endelee kuuza tu mikaa kwa kijijini.
Bwana, fight imekaa Mkarafuu, tunahitaji fight inayofuata. Tuwashukuru mabondia, tuwashukuru kwa kile ambacho mmekionyesha hapa Malawi pamoja na South Africa, kuna Zimbabwe pia. Afu jukebox nipo hapa, hata mtu akiongea Kichina tunaruka naye. Bwana, mbona wanaogopana wa? Namna hiyo Ubuntu Boto. Masanda wana. Safi. Fight ipo Mkarafui?
Fight ipo.
Ongea kidogo. Bwana, inakuwaje?
Kama kawaida vipi?
Kataka kupiga kidevu afu umekaa umesimama kama mlingoti.
Sio kataka kunipiga, kashanipiga kidevu. Kwa hiyo kesho lazima ataona kidevu kinavyopigwa.
Oka kupiga kidevu afu kesho unamuonesha.
Kesho atakiona kidevu kinapigwaje.
Una pressure?
Hamna pressure yote. Ataona mchezo mzuri na kidevu kinapigwa mara 10, yani kinarudiwa kidevu. Kwa kesho nikija kazi yake ni kumpiga kidevu tu.
Yaani kesho ni kidevu tu.
Kidevu tu.
Hichi ambacho ndo kinaanza ndevu hichi.
Hicho hicho. Style kashanipiga kidevu kwenye face off. Kwa hiyo ni kidevu tu kesho anapigwa. Anapenda sana kidevu anaonekana.
Wanapenda sana kidevu wewe.
Sipendi kidevu, napenda kuwapa adabu mabondia machipukizi wanaoingilia mchezo ambao hauhusu. Huu mchezo ni wetu sisi, ndo kazi yetu. Kwa lazima tuwaonye washamba ambao wanaingilia kazi yetu sisi kuja kutukosesha ugali kwa familia zetu nyumbani.
Kwa hiyo huyu kavamia fani.
Huyu kavamia fanye, sio hata mwili wako ulivyokaa, amekaa kukatakata miti kwenda kuchoma mkaa mtaani kule. Sio bondia kabisa.
Ah, bwana eti mkata miti rafiki yangu.
Kesho ataniona ninavyokata miti pale kwenye ringi. Ni mwendo wa kukata miti tu.
Mbona kama uogopi? Mbona kama uogopi?
Inaopigana mikono sio mdomo.
Somba. Somba. Huyo jamaa aliyemleta ni Abdallah Pazi wa Pazi Dullah Mbabe.
Ndio. Ndio. Sasa
Tunataka atuambie
ngoja, huyu au huyu hapa?
huyo huyo unaongea naye.
Ah, huyu mwanangu alopigwa kidevu.
Tunataka atuambie ni kipi alichookota kwa Abdallah Pazi wa Pazi ambacho atakionyesha kesho.
Ndio.
Dulla Mbabe ambaye siku hizi watu wanakunguta tu.
Mimi sijasema hivyo. Wewe ndo unaniambia, kumbe watu wanakung'uta.
Kwanza yuko wapi? Hayupo. Bwana tuambie wewe Dulla Mbabe kakupa nini ambacho huyu mwana anasema wewe umevamia kazi, watu wakose ugali nyumbani, njia ya wani yote nyasi. Unamwambia nini?
Mimi ninachomwambia atamwona Dulla Mbabe wa miaka 5 iliyopita ndo atakayemuona. Alomsababisha mpaka cheka kajikojolea kwenye ulingo ndo atayemuona kesho.
Bwana, na wewe haja ndogo unaenda kuitema kesho.
Bana, siwezi kutema haja ndogo. Mimi naamini sana nimetoka gym kongwe na gym nipo na kocha mkuu Fadhili Kiabi kutoka gym kwetu Msakuzi. Sisi tunaonyesha ubora wetu kwenye ringi na sipendi sana kuongea sana maneno mengi. Huyu ni mtoto mdogo tu, urefu unamchanganya. Huyu tunamrudisha kwao kijijini akakata mikaa, endelee kuuza tu mikaa kwa kijijini.
Bwana, fight imekaa mkarafuu, tunahitaji fight inayofuata. Tuwashukuru mabondia, tuwashukuru kwa kile ambacho mmekionyesha hapa. Mtandika kule Ulaya, si ndio? Twende pale face off. Dulla Mbabe, George Dimoso. Dulla anaonekana ana pressure, George Dimoso anamtamani Dulla Mbabe, anasema naye anataka kuwa world champion, njia yake ipo kwa Dulla. Namna hiyo. Bwana, fight ipo Anatoli?
Fight ipo hiyo.
Imekaa. George, sogea hapo. Sogea hapo. Bwana huyu ndo Pazi wa Pazi. Kidele mwale kivika. Asigale muno avile muno ndo huyo huyo. Unamwambia nini?
Yeah. Mimi ni bondia mkongwe, nishapigana miaka ya nyuma na mpaka sasa hivi naendeleza kuwaonyesha vijana kwamba ngumi zinachezwa vipi. Kwa sasa hivi sasa, kesho naomba washabiki wa ngumi wote waje waangalie kwamba George Dimoso anamchakaza vipi Abdalla Pazi.
Hauna pressure kabisa kwa Dulla Mbabe.
Na mimi sina pressure kabisa kwa sababu ngumi ndio kazi yangu, siwezi kuogopa kazi yangu.
Somba. Dimoso, wanasema Abdallah Pazi wa Pazi amedandia gari kwa mbele. Mwambie sasa nini kitachomkuta baada ya kulidandia hilo gari kwa mbele, kwa sababu mpinzani wako ameingia mitini.
Yaani washabiki waliona hivyo na waelewe kwamba walivyoona ndio vile vile. Kwa hiyo kesho waje waangalie tunamlaza raundi ya ngapi. Hatuna maneno mengi.
Bwana Dulla, jamaa nakwambia ni bondia mkongwe, kacheza mechi nyingi sana, yani yako yenye pesi tu.
Kwanza namshukuru Mungu niko poa. Na ni kweli George Dimoso ni bondia zamani, bondia mkongwe. Sema mimi ni bondia, mimi ni mpambanaji. Waswahili wanakuambia kwamba shetani hazeeki ujue. Unajua eh? Basi kesho njoo muangalie shetani kama kazeeka au kajazeeka.
Lakini anasemaje? Bwana, siku hizi Dulla watu wanajipigia tu. Yaani kama toga ngomani.
Mechi gani?
Watu wanajichotea tu.
Ipi hiyo?
Sijuzi Ulaya
Ulaya anajua kilichotokea.
ilikuwaje?
Kwanza nilipigia na nchi gani?
Sijui nchi gani, lakini mimi nilikuwa na Ulaya tu.
Na huja
Ulipokea tu vitasa. Ila nilifika kwenye video nilivyokuona.
ulifika kwenye video
Watu wanasema wamekupiga sana.
kule.
Dulla unapokea tu zinakuja, unaitika, unaitika. Ndio George akasema kama kadandia na mimi nitafanya kama alivyofanya kule Ulaya.
Basi sema inshallah Mwenyezi Mungu atupe nguvu, tuamke salama, aje anipige, nipo hapa.
Au ndo unarudi mjini na pambano hili?
Hilo bado, hii bado inapasha.
Tuna testi mitambo.
Tunapasha.
Bwana Dulla Mbabe na George Dimoso, shukrani sana. Mkarafuu, fight ipo hii.
Fight ipo.
Shetani anaondoka. Tutaangalia shetani atazeeka au hajazeeka au kama kazeeka au bado. Na George Dimoso bondia mkongwe, bondia milionea huyo, chana naye kabisa. Anachawa kama wote. So unaona akija kukaa mna fly. Njoo muone kesho, njoo ni muenjoy kwa sababu ngumi zikiandaliwa hapa basi jue ni ngumi kweli. Kila kitu kipo, kila kitu kimekaa, fight inaeleweka, wapinzani wote vizuri wako, lakini pia vile vile afya za mabondia ziko vizuri. Hatutarajii kesho kusikia fulani mara fulani kafanyaje, kapata hivi kapata hivi, wote wako vizuri. Kuanzia saa 10 kesho kamili jioni mapambano ndio yatakayokuwa yanaanza hapa. Lakini pia kupitia Mafia Boxing Promotion TV utatupata live pale, mapambano yetu yote yataonekana pale. Kwa hiyo cha kufanya, Subscribe uweze kupata notification, lakini pia uweze kupata taarifa zetu, kila taarifa mpya ambazo tunaweka kupitia Mafia Boxing TV, kupitia YouTube pale utapata taarifa zetu. Karibuni sana, karibuni YouTube. Mkarafuu fight inayofuata pia nataka kusikia
Lukman Kimoko na mwenzake Eric John.
Lukman Kimoko, yani Kimoko tu. Kesho anapigwa Kimoko mtu. Nakijua Kimoko na Eric John. Eric John kutoka Malawi, my brother from Malawi, my brother from another mother. Yeah, karibu. Anatoli, tusimame hapo. Tusimamie face off wasije wakapigana hawa. Manake Kimoko kapunguza sana kilo. Anamwambia wewe mtoto kutoka wapi? Malawi. Malawi wewe ni mnyasa tu. Kama wewe ni mnyasa, mimi mtoto wa Bongo niwezi. Yani hapa kesho kitaumana na boxing kesho tunaitendea haki. Anatoli anamwambia vipi Malawi uko vizuri huko? Malawi mnakula nini? Anasema huku tunapiga shima. Malawi shima ni ugali. Yani kule ni shima tu. Anaambia bwana uko tayari kwa mashabiki? Akwambia bwana mimi kesho nikishapigana mashabiki wa Kimoko watakuja kwangu. Kama hivi tunavyopeana tano. Shikisha mikono Anatoli. Fight ipo.
Fight ipo. Imekaa, haina mbambamba hii.
Bwana Kimoko. Kimoko tusimame hapa kidogo. Bwana Johnson kutoka Malawi anakusikiliza. Unamwambia nini kuelekea fight ya kesho?
Cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndo mwenye kupanga kila kitu, sawa eh? Mimi jamangu nimemkaribisha vizuri. Umeona eh? Afu siwezi kumtia mkwara. Ila kesho aje tu tumuone tunavyomtoa safari. Nataka nimtoe uchovu wa safari yake. Yeah, karibu Tanzania aje tuonyeshe mchuzi mzuri kwa mzuri. Yes.
Bwana Kimoko anakwambiaje? Anamshukuru Mwenyezi Mungu. All thanks to God. Au sio? You're welcome in Tanzania and tomorrow your fatigue will be end up here. So you'll be fresh after the fight.
I'll be fresh.
Muli bwanji?
Tili bwino kaya inu.
Muli bwinyi wa Malawi?
Ya ku Malawi libo.
Maderaga?
Ya tatera basi.
Talk to the fans about the fight, about your opponents here.
Hey, what can I say is tomorrow I'm going to give you a nice fight, and bi'idhnillah, I'm going to block them. I'm going to block him. Yeah.
My brother said, why are you so vibrating? Tomorrow's fight, I'm going to fight.
Yeah, I'm not the breading. I'm not the breading. It's why I'm talking. Yeah.
Bwana anakwambiaje hakuogopi wala atetemeki. Yaani ndio hivyo alivyo. Yaani akiongea ana vibrate hivi, yaani kama anacheza koma sava.
I'm not tetemeke.
Wala kumbe huwezi ukamtukana ukamsema anasikia atetemeki, atetemeki. Bwana unamwambia nini?
Mimi cha kumwambia kwamba akasema anaweza asitetemeke, sawa. Tunataka tumchekeshe, anaweza kucheka. Hebu muulize anaweza kucheka, tumchekeshe.
My brother said you can laugh.
Yeah, I can laugh.
Wala unamsikia kucheka anaweza.
Sina maana hiyo. Kumwambia kumchekesha mtu unajua anachoka, anacheka mpaka atoke machozi, anaweza akatoa machozi.
So tomorrow you're going to cry.
Tomorrow,
The vice versa of laughing is crying.
I'm going to show him what he never seen before. Yeah, this tomorrow, inshallah.
You're going to make him like a mbamo.
Yeah, tomorrow I'm going to pick him.
Bwana, fight imekaa Kimoko na Johnson. Thanks guys, so you have to go. The next fight inayofuata
Saidi Chino Ndondana Ncube.
Saidi Chino, Bulldog, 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 Ndodana Ncube, all the way from Zimbabwe. Zimbabwe. My brother Hassan Mwakinyo, simamia face off hapo kuhakikisha kwamba wasije wakapigana. Saidi Chino anasema mimi sina pressure, sijapigana siku nyingi, namtaka Ndodana huyu nimuonyeshe kazi. Ndodana naye mwenyewe pia anasema hivi, namtaka huyu my brother nimuonyeshe kazi. Mkarafuu, fight ipo unavyoona?
Fight ipo.
Kilo zote zimekaa vizuri.
Hilo zimekaa, weight category zote ziko sawa. Kwa hiyo hiyo fight imekaa. Promoter anyanyue mikono juu kuwathibitishia washabiki wa ngumi nchini kwamba fight hii Chino anakwenda kunguruma kesho.
Chino anakwenda kunguruma na Ndodana Ncube. Bwana Anatoli, inua mikono ili tuwaambie kwamba fight ipo na hawa ndio mabondia ambao kesho zitaumana. I will beat.
Yeah, this fight is an interesting fight. Let's hope it's ready.
Let's hope he is ready. You are ready, my friend. Yeah.
He used to train in South Africa, so he knew how to fight with boxers from southern part of Africa, Zimbabwe, South Africa, Namibia.
So which is we have different boxers. Yes. We are different. We are not the same. We are different. So this is a different someone.
Shab Malume.
Sure, sure.
Bwana anakuambia sawa, anatokea ukanda huko ambapo mwenyewe shaya kufight, kutrain, lakini yeye ni wa tofauti.
Kwanza kabisa mimi ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ningependa kuishukuru timu yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kunipa nafasi hii. Mimi nachoweza kuongea kwamba pia napenda kuwashukuru sana kwa kuniweka kambi muda mrefu sana, kwa sababu naamini wameniamini na naweza, na sipo Mafia kwa bahati mbaya. Kwa hiyo nawaahidi mashabiki wangu na mashabiki wa mchezo wa boxing kiujumla kwamba mimi niko vizuri, niko fit, wasio na pressure na mimi na kazi yangu wanaijua. Chini ya kocha wangu Hamisi Mwakinyo, mimi niko fit, niko safi. Kwa hiyo sina pressure hata kidogo, nashacheza fight nyingi. Nachoweza kuambia tu kwamba kesho kazi ipo.
Bwana, nitakuja kwenye huo msemo uliosema kwamba siko Mafia kwa bahati mbaya. Nitakuja kwako. My brother, he said he's very happy to fight with you. He don't fear anything. You are baby boy. Yeah, you are baby boy.
So let's hope he's talking the truth.
Aina manda mpangi wako. Bwana, ulikuwa unamaanisha nini ulivyosema upo Mafia kwa bahati mbaya?
Anachokimaanisha kwamba yani sipo kwa bahati mbaya, kwa sababu messages zinakuwa nyingi hivi hivi, la kwamba bwana inakuwaje inakuwaje. Nachoweza kuambia tu kwamba mimi sipo kwa bahati mbaya, nipo nafanya kazi, kwa nimekuja kufanya kazi.
Bwana, shukrani. Iti na maboss eh?
Yeah, sure.
Asambe, asambe, asambe.
We say you say asante.
Bwana, my brother kutoka Zimbabwe, yani hapa hata akija mtu anaongea Kichina hapa tunaruka naye. Watu wanasema zile zinaeditiwa zile interview tunagonga live hapa. Ya Kato kwa sababu tulikosa sauti. Yes, Mtangi Richard njoo, lakini pia niitie mpinzani wake hapa ili tuweze kuipiga tena walau kwa uchache kwa haraka haraka tuweze kupata footage nzuri yenye sauti. Mtangi yuko hapa anaogopa kuja, mpinzani anakuja, sijui Mtangi kashaingia ubaridi. Njoo tupige tena mwanangu. Yuko wapi? Ah, kumbe huyo hapa ningepigwa. Umbea kazi bwana. Kumsema mtu haiwezekani. Saidi Wigo, bwana mshafanya face off hapa, si ndio? Tunahitaji interview kidogo tu. Zungumzeni na mashabiki kuelekea fight ya kesho.
Kwanza nimejipanga na kila fight waga napania kufanya vizuri, na jambo ambalo Saidi Wigo amepata bahati ni kushare ringi na mimi. Kwa hiyo nadhani yeye atakuwa na vingi vya kujifunza kuliko mimi kujifunza kwake.
Yaani bwana, hili ni darasa.
Haiwezi kuwa hivyo. Mimi nitampiga kama ngoma huyo. Wanaonijua wenyewe wananijua kazi zangu.
Utampiga kama madufu. Kumbamba kumbamba. Bwana, umemsikia atakupiga kama ngoma kesho?
Labda ningetaka kujua anajua nini kuhusu mimi au anajua vipi kuhusu mimi.
Unajua nini kuhusu huyu?
Sijui na wala sitaki kujua.
Lazima ni fulani hivi. Bwana, mimi niwashukuru bwana. Mbuteni na Kato Machemba, njoni tuongee kidogo hapa. Tupate interview kali bwana. Mmoja anasema mbona bondia mwingine kafundi friji? Mbona mwingine kama dalali wa simu? Bwana kweli? Watu wanasema mbona bondia mmoja kama dalali wa magari? Bwana kweli? Bwana Mbuteni, sogea hapa mwanangu. Kamera hizi hapa hizi. Watu wanakuponda sana bwana, bondia gani bwana, mbona kama kafukuliwa chini, mbona kama kakurupushwa? Kwani ngumi kuonekana au ngumi ulingoni?
Hayo ni maneno tu, hata katika kanga yapo. Mimi najali ni kazi yangu kuifanya vizuri katika ringi. Kwa hiyo hao wanaozungumza basi kesho waje waone mimi fundi friji au nimefukuliwa.
Mmesikia? Mmesikia? Mje muone kesho kama fundi friji au kafukuliwa. Bwana Mbuteni, unamwambia nini? Wananchi wanakutazama.
Bwana, kwanza mimi namshukuru Mungu kunipa uzima na afya, na vile vile nawashukuru sana uongozi wa Mafia Boxing kwa kuniamini mpaka sasa niko hapa nafanya mazoezi, nifanya mazoezi muda mrefu sana. Ila ninachotaka tu kumwambia jamaa, kesho mikono itaongea, sina maneno mengi.
Fight yako ya kwanza ndani ya Mafia, kama nitakosea utanirekebisha.
Ndio, ni kweli.
Niambie ulivyojiandaa binafsi.
Mimi mazoezi ni kama chakula. Mazoezi nafanya kila siku. Kwa hiyo nitampokea kadri atakavyokuja ndivyo nitakavyompokea.
Bwana fundi friji, umemsikia Kato?
Nimemsikia, ila tuombe Mungu kesho ifike salama, mambo mengine yatafuata.
Mengine atafuata. Utamtengeneza kama friji huyo.
Yaani huyo nitamsuka.
Unamtia gesi unamtoa.
Yaani nitamsuka kama AC inavyosukwa.
Wala kumbe fundi kweli huyu bwana. Kajuaje mambo ya AC bwana, shukrani. Bwana, fight imekaa mkarafu.
Fight imekaa ya fundi friji hiyo na imekaa hivyo inakata machemba imekaa.
Bwana, wakati tunaelekea mwishoni tunawakumbusha muda ni saa 10. Kesho kuna fight hapa. Wewe unaipita mbali huko tambua kesho bwana, unaona umati kesho unakuwa mara sita yake. Kwa hiyo mapema tu saa 10 mpaka mida fulani hivi ya anga tutakuwa tushamaliza fight. Fight ziko nyingi, kuna mabondia kutoka Malawi, kutoka Zimbabwe, Tanzania pamoja na maeneo mengine ambao watawakilisha bendera za nchi yao. Kwa hiyo lakini pia kuna pambano la ubingwa hapa. Mkanda unapiganiwa hapa. Kwani kwa maana kwamba ikifika saa 10 pilika zinaanza
Sasa fight inayokuja ili kufanya face off hapa ni Haridi Ramadhani almaarufu Aucho kutoka Bwaga Moyo dhidi ya Ibrahim Mafia kutoka Bwaga Moyo huko.
kutoka kwenu huko Bagamoyo, wazee wa minazi, ngumi zipo,
Wazee wa minazi kama kawaida. Bwaga Moyo ni Russia ya bongo ile.
mamwinyi sana, misuli muda wote.
Mwinyi sana wa misuri. Lakini hapa na Mafia nao ni mamwinyi wenzetu hawa. Tumekutana.
Bwana Alidi Aucho wa ngumi, Ibrahim Mafia. Alafu watu wanasema Ibrahim Mafia kama mgunda fulani ukimuona hivi. Yani ukimuona kile kimo mgunda mtupu. Watu wanamuita mgunda wa ngumi. Sijui kweli. Alidi Aucho, Ibrahim Mafia. Bwana mama blazameni sana bwana Anatoli. Mabondia kweli hao?
Mabondia mzee wa mabondia wa viwango. Ujue hawa sio wabeba zege. Hawa ni mabondia na bondia sasa hivi ni taaluma. Hawa ni professional boxers. Kwa hiyo wanajitengeneza pia katika kutengeneza mionekano ya miili yao. Ndio maana unaona wana mionekano ya mvuto. Kwa hiyo ni moja kati ya fight ambayo itakuwa ina burudani ulingoni, lakini hata nje ya ulingo wana sura za mauzo.
Hapo. Face off hapa. Alidi Aucho na Juma Mgunda. Anaambia nitakupiga hayo maani kesho utavalia kichogoni. Bwana blaza, mbona moyo unadunda? Vipi hilo bwanga kesho utaligeuza shuka utalichana hilo. Anaambia t-shirt nitakuvesha kesho. Wewe Alidi Aucho. Basi mimi ni kanuti. Utakupiga nyingi sana. Black and white. Bwana fight ipo mkarafu.
Fight imekaa, fight ipo.
My brother Benny anapita kwa mbali. Sijui ana fight naye kesho. Nikasema kesho anaruka na kocha. Bwana kabla hajaondoka, Aucho, mambo vipi? Kocha, hii ni ya mkanda eh? Non title fight. Bwana kutoka Malawi na Tanzania. Bwana wote ni Malawi eh? Wote ni Malawi. Lakini mmoja Mtanzania. Salmini Kasim Chimpopulo. Anatoli anaambia bwana mpo vizuri, hamna pressure. Kesho watu bwana msiwaangushe. So fight inakuja mara kimeingia kimetoka mkarafu fight ipo.
Fight imekaa hiyo.
Fight imekaa.
Imekaa na Anatoli kashanyanyua kwapa kuwathibitishia Watanzania kwamba huu ugomvi upo. Ugomvi mkubwa sana kesho.
Chimpopulo kutoka Malawi, mulibwanje kunyumba.
Kuli bwino kunyumba kwambiri.
Kwa nyumba kwa mbili.
Yes.
Tomorrow fight ponono ponono.
Ah, no.
Your views about your
Ah, no. Right now I can't talk more because I will talk tomorrow in the ring. Sure.
So anakwambia leo azungumzi sana. Na nimemuuliza bwana kesho fight itakuwa ya taratibu taratibu, akasema hapana, kesho yeye ndo anaongea katika ulingo. Unamwambia nini? Huyu mnyasa tu kutoka Malawi.
Waga mimi siongei sana bwana. Mimi bwana kazi zangu sio mbovu. Sina kazi mbovu. Tukutane kesho, kikubwa uzima tu inshallah.
Zungumza na mashabiki wako.
Mashabiki zangu siwezi kuwaangusha bwana. Jabu inauma eti inachana. Tukutane kesho hapo.
It's your time to talk with your audience, your fans from Malawi, Tanzania, all over the country, all over the Africa, in the world.
Oh, first of all, I'm really appreciate the Mafia Boxing Promotion to bring me here, and thanks God to give me opportunity. Yeah, and for my fans, it's me, Gray, the knockout Chinkwapulo. I will give you tomorrow nice fight. You know the Gray, Gray always looking forward. Sure.
Zikomo.
Thank you.
Bwana, shukran sana. Fight imeenda. Thanks guys. So you have to go. We're looking forward for the next fight.
Bwana Somba, Hapo katika undercard zipo bado fight mbili ambazo zimebakia hapa kati ya Kalolo Amiri dhidi ya Ibrahim, ndio huyo hapo.
Huyo kama Mario Mwanangu njoo hapa. Wewe kama mimi mwanangu. Mablazameni yote makapelo kufunika tukae huko. Wabeba vyuma kae huko. Anatoli bwana, fight ipo tuiangalie, wapige face off hapo. Maelezo kidogo.
Yeah, hizi ni fight mbili tofauti. Huyu ni Ramazani H Ramazani, bondia wa Mafia Boxing Promotion, aka Joe Babae. Ameingia usiku wa jana kutoka South Africa ambapo alikuwa ana train. Huyu hapa pembeni ni Kalolo Mtumbadi, kimo kisiwatishe. Naye ni bondia wa Mafia Boxing Promotion. Wawili hawa wapinzani wao mpaka sasa bado hawajafika kutokana na mabadiliko ya safari za ndege kutoka Zanzibar. Kwa hiyo tunategemea muda wowote jioni hii watakuwepo hapa. Lakini mechi yao ipo.
Kwa sababu wapinzani hawajafika, basi wazungumze na mashabiki ambao wamefika. Bwana, neno lako moja, dakika moja, zungumza na mashabiki zako.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima wangu na afya. Na cha pili napenda kushukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion. Niko vizuri, ni jambo la kushukuru mpaka sasa. Na kingine, mpinzani nahisi kaishtuka. Mpinzani nahisi kaishtuka kwa sababu maandalizi niliyokuwa nao ni maandalizi moja hatari. Yaani kama ni vichekesho angevivaa hapa leo. Unajua, yaani leo ndo angejua nani aliyomnyakanga hadi akapata madoadoa. Yeah.
Sijakuwa wewe ndo umemnyea.
Yeye ndo kajinyea.
Asante walangu. Bwana, zungumza na mashabiki zako.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii tena. Nashukuru Mafia Promotion kwa kutupa nafasi hii tena. Lakini pia mabondia, new level, new devil.
Bwana, shukran sana. Kifuatacho promoter, kabla hujamaliza nimpe nafasi mwalimu pia, kwa sababu ana mabondia wengi ambao wamepanda hapa, kesho tutawaona. Yeye kama mwalimu kutoka Mafia analipi anaweza akasema. Karibu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweza kutuamsha salama kuwepo katika eneo hili. Pili, nashukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kutuletea pambano jingine katika sehemu ambayo huwezi kutarajia. Na tatu, pia nawashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kuwepo hapa kutuwakilisha kwa wananchi kuja kujitokeza kwa wingi katika pambano hili. Maandalizi ni mazuri, mazuri sana. Naomba wananchi wajitokeze kwa wingi kesho ili waweze kuona nini nimefanya. Tunatoa mabondia wapya, sio kila siku mabondia hao hao tu kama vyeti vya kura, hakuna. Tuna mabondia wapya kwa waje waione kazi nini tumefanya. Asante.
Bwana mwalimu, tumemsikia alichoongea, tuwezi kuongezea. Promoter anamaliza hapa tuweze kufunga tukio letu.
Misemo ipo mingi, watu kwa wanajiita tagi la mama, lakini ukilitafuta tagi halisi liko Mafia Boxing Promotion. Jamani, haya sio masiara. Huu mchezo tunaupeleka katika hatua nyingine kabisa. Nadhani mmeona namba ya mabondia waliokuwepo, lakini tunatoa fursa kwa mabondia wengine pia kuweza kujitangaza kwa kucheza mechi na mabondia wanaotokana na Mafia Boxing Promotion. Kesho mechi yetu tunaianza bauti ya kwanza saa 9:30 alasiri. Kwa hiyo tujitahidi kila kitu kiende kwa wakati, tuione burudani. Mmeona namba ya mechi ziko nyingi, karibia 15. Kwa hiyo tufike kwa wakati tuweze kuburudika na tuweze kusogeza mchezo wetu pale inapotakikana. Tunawakaribisheni.
Wale ambao tunaanza kufuatilia ngumi, kwenye ngumi kuna waamuzi, lakini kwenye waamuzi kuna viongozi. Tunaye Habibu Mkarafu, yeye ni kiongozi wa chama cha waamuzi, azungumze na atuambie namna ambavyo sasa uongozi lakini pia waamuzi namna ambavyo wamejipanga kuelekea fight hii. Karibu. Tutamaliza hiyo. Tutamaliza.
Zungumza kwa niaba ya ATPBRO.
Kwanza kabisa naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya. Tumefika hapa Mafia Boxing Promotion na tumefanya zoezi la weighing, tumemaliza. Sasa hivi tuko kwenye face off na zoezi linaelekea mwisho, lakini niwashukuru sana Mafia Boxing Promotion kwa usubutu wao. Niweze kusema kwamba ni moja ya kampuni ambayo iko imara sana na inafanya vizuri sana Tanzania. Kwa hiyo sisi tunawapa kongole zao sana, tunawapa big up sana kama viongozi. Lakini kama mnavyonijua mimi ni Habibu Mkarafuu, mwenyekiti wa chama cha waamuzi wa ngumi za kulipwa Tanzania ATPBRO. Sasa hivi chama cha waamuzi kiko imara, tumejipanga sana katika kusimamia maamuzi yetu kwa haki na kwa weredi. Lakini sisi tunatoa angalizo, wakati sisi watafsiri sheria ulingoni tunapokuwa kazini, tunawaomba na nyinyi wadau wengine ikiwamo mabondia pamoja na makochi muwe mnaweza kuzitambua hizi sheria, kwa sababu wakati mwingine sisi tunatoa maamuzi, lakini wenzetu mnakuwa hamkubaliani na yale maamuzi ya kitaalamu ambayo sisi tunayatoa. Sasa ni vyema ukawa unakataa maamuzi ukiwa unauelewa, lakini ukiwa unayakataa maamuzi hauna uelewa wowote, inakuwa unaleta vurugu katika boxing. Hatupendi vurugu katika boxing hii. Boxing ni mchezo mkubwa sana duniani. Mwamuzi wetu mmoja alipigwa ngumi pale Manyara. Yupo tena ni bondia professional kabisa, amempiga ngumi mwamuzi. Amepanda na yeye mwamuzi, yani yule bondia alikuwa ni mshabiki tu, alikuwa nje, amepanda kwenye ulingo amepiga ngumi. Kwa hiyo tunaomba mjitathmini, watu muwe wastaarabu. Hii ni profession, tuipende profession yetu. Huu mchezo si wa kihuni, ni mchezo wa kiungwana sana, na ndio maana watu kama wakina Mafia Boxing wamewekeza humu. Kuona watu kama wakina Mafia, watu wa maana sana wanakuja kuwekeza humu, ujue huu mchezo ni wa kiungwana, si wa kitwana. Kwa hiyo hayo mambo ya kitwana twana tusiletiane katika boxing. Maamuzi yanapotoka, una malalamiko, ziko procedure za kufuata. Sawa, utaandika barua, utaenda TPBRC. TPBRC ziko kamati maalum zinashughulikiana na mambo ya rufaa na kusikiliza malalamiko ya kambi mbalimbali za mabondia. Usilete vurugu vurugu hapa. Sawa, usilete mambo ya mtaani mtaani katika profession hii. Kwa hiyo nawasihi sana mabondia, kona zenu, bondia anahusika pia katika kufanya nini? Kuzijua sheria na kulinda maisha yake. Lakini kocha, sio kocha, bondia anapigwa huwezi kurusha taulo na wewe kanuni imekutaja. Umeona bwana, unaweza ukarusha taulo kumaliza fight. Referee anapookoa maisha ya bondia, usilalamike kusema wewe umekata fight, bondia ana uwezo wa kuendelea. Hapana, referee ndo peke yake mwenye mandate ya kuona fight hii inaweza ikakoma ama ikaendelea, si mwingine. Tuheshimiane katika kazi. Yote kwa yote, nawashukuru waandishi wa habari na wadau wote wa boxing nchini Tanzania, lakini Mafia Boxing Promotion, endeleeni kwa mwendo huu, ngumi hizi zitafika mbali sana hapa nchini Tanzania. Asanteni sana.
Bwana asante, lakini promoter Anatoli, kuna fight hapa ilisahaulika, na kuna mpinzani alikuwa amekosekana, wamepima hapa sasa hivi na wamepatikana. Kwa hiyo kwa ridhaa yenu Mafia, tunaomba tuwapandishe tufanye face off moja tumalize. Yusuf Kileo, Omari Yusufu, karibuni. Bwana wewe unapanda unaitwa Mfupa Sokwe. Karibu tufanye face off hapa, tumalize. Usiogope ndugu yangu, usiogope, njoo. Mfupa Sokwe, mbona unatisha mwanangu? Mtu anakuja anarudi vipi bwana? Tufanye face off. Bwana sauti imekata kidogo.
Bwana, kwa jina naitwa Yusuf Kileo hapa Mfupa Soko. Bwana, kama mnavyojua Mfupa Soko tafuniki. Bwana, nimekuja kufanya kazi. Nadhani mnaonijua kwenye haya macha nimepiga watu wengi sana knockout. Kwa jina naitwa Yusuf Kileo Mfupa Soko, bingwa wa knockout. Bwana, nimekuja kukomesha Dar es Salaam.
Bwana akazungumza mengi lakini wewe umemsikia. Mjibu tumalize.
Mtoto mdogo tu huyu, yake nepi. Maneno tu hata kwenye kanga yapo. Hana uwezo wa kupigana na mimi huyu.
Bwana kesho kuna nepi yako.
Bwana, kama kanda nepi basi sawa. Lakini kama mnavyojua Mfupa Soko atafuniki.
Kama ataweza kutafuna mfupa sokwe basi ataweza kufikia hadi nyama.
Bwana umemsikia?
Maneno tu mjomba, haya sikutishe. Wewe mtoto wa kiume huwezi kutishika na maneno. Ila kwa jinsi ninavyomuona huyu bwana mdogo tu bado kabisa ni kupigana na mimi.
Kwa kesho anakuja na nepi.
Namuumiza vibaya mno yani mtoto yani.
Shukrani sana.